Kijani ya Mama Samia. Meru itawale. Kijani ya Mama Samia. Meru itawale. Kijani ya Mama Samia. Meru itawale. CCM oye!
Asante vijana, vumbi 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 vumbi. Vijana vumbi, punguza vumbi kidogo. Msimsumbulie katibu. Hapo. Yes. Katibu wa Chama cha Mapinduzi anaenda kumkabidhi mgeni rasmi keki ya miaka 47. Miaka 47 oye! Asante sana. Baada ya hapo, yule aliyeandaliwa Nuru yuko wapi kwa ajili ya kutoa vipande? Lakini wakati tunaandaa vipande, naomba mgeni huyu. Haya, ananyanyua mkono, anaenda kukata taratibu taratibu. Makofi na vigelegele wote kwa pamoja. Mbaraza na wewe ushike kisu. Yes. Atakayeanza kulishwa keki hii ni ndugu mgeni rasmi ambaye ndio mgeni wetu wa heshima kwa siku ya leo. Asante sana. Baada ya hapo,
Kwa majina ninaitwa Nagera Paulo Nanyaro. Mimi ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya hii ya Meru.
Yes, wageni
Habari hii inatokea wilayani Meru. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Jumuiya ya Wazazi ya Meru imeadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kikatiti kwa kupanda miti katika sehemu zinazotoa huduma ya afya na elimu. Katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Ezron Mbise. Alipokea taarifa mafanikio na changamoto ya jumuiya ya wazazi kutoka kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Meru, Kanankira Nanyaro. Alieleza kwamba hali ya uchumi wa jumuiya ya wazazi ni tete, huku akishauri kuwe kuna viti maalum katika nafasi za kuchaguliwa hasa kwenye nafasi ya udiwani pamoja na ubunge ili jumuiya hiyo iwe na wanachama wenye uwezo wa kuwa na mchango wa kiuchumi katika jumuiya hiyo.
Kuanzia madiwani kila wilaya mpaka na wabunge watuwakilisha wazazi. Wazazi ina wake na wanaume, yule binti ni wanawake tu, lakini wana hizo nafasi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapambana kuhakikisha ya jumuiya hii na yenyewe inakuwa na uchumi. Sasa hivi bila uchumi, unamwambia mtu tumeenda pale Mbuguni, mafuta na toyo ni gharama. Unamwambia mwenyekiti wa jumuiya wazazi, leo tuna tukio pale Katiti, toka pale Kisimiri Uwiro njoo hapa, anasema sina nauli. Kutoka kule ni 4,000, toka pale Rugomaro mpaka pale Usa na kurudi 4,000. Hajatoka kwenye tawi lake Kisimiri juu, karibia 20,000, anaipata wapi? Kilimo Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, nataka niwaambie kabisa kwamba kupitia mgeni wetu rasmi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa, kaka yangu na rafiki yangu sana Hezron Daudi Mbise, tutahakikisha na tutamwomba Mungu tumegusa, tumeweka alama katika kukuza uchumi ndani ya jumuiya hii ya wilaya ya Meru.
Tutashuka na watu wa sampuli hiyo jumla jumla.
Tumejiwa na wageni hawa kwa ajili ya kuja kushirikiana na sisi kwa ajili ya kusherekea, ni sherehe ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na taratibu zetu huwa tunafanya shughuli za kijamii, kwa maana tunaotesha miti, tunatembelea wagonjwa mahospitalini kwa ajili ya kuwajulia hali na kuwapa misaada mbalimbali. Hivyo basi, kwa leo sisi tunaotesha miti kama kusherekea Sikukuu hii ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwape tu taswira kidogo ya chama chetu katika jumuiya yetu ya wazazi. Naomba niwaambie mambo machache ambayo nimeyafanya tangu nilipoingia kwenye uongozi huu tarehe 25 mwezi ule wa 9 mwaka juzi. Nimeingia, kwanza kabisa nimekutana na mgogoro mmoja mkubwa sana kule Maruvango. Tulikuwa na eneo eka 7. Kama mnavyofahamu, ardhi Meru sasa imeanza kuwa haba kulingana na vizazi na vizazi kurithishana maeneo yetu ambayo tumeyakuta kwa baba zetu na babu zetu. Hivyo basi eneo lile lilivamiwa na serikali ya kijiji kile cha Maruvango, na tulipoenda mwaka jana kuadhimisha kuotesha miti kama tunavyootesha leo, tulizuiwa kwa mapanga na marungu, na ilitumika busara pale kwa sababu wale watu walijiandaa na sisi hatukujua. Hivyo basi tukatoka salama. Lakini niliwaambia wale watu, mimi ni mgeni na ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika katika kijiji kile cha Mungwana, kata ile ya Maruvango. Nikawaambia jambo hili silijui, ikiwa ardhi hii ni ya kwenu basi hatuna haja ya kuwanyang'anyeni ardhi yenu, lakini ikiwa ardhi hii ni ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa inamilikiwa na jumuiya ya wazazi, basi haki itatendeka. Baada ya kurudi, nilifanya taratibu za kuwasiliana na uongozi wa wilaya kwa maana ya kamisa mkuu wa wilaya na halmashauri kwa maana ya mkurugenzi mtendaji wetu Zainabu Mapia. Tukapitia historia ya pale, na uzuri, baada ya kupata ukweli, tulienda kule kufanya mkutano wa hadhara tukiwa na kamisa wetu mkuu wa wilaya yetu Emmanuel Kaganda pamoja na vyombo vyake vyote vya ulinzi na usalama, lakini pia na mkurugenzi wetu mtendaji, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Meru Mwalimu Zainabu Mapina pamoja naye na vyombo vyake vyote. Na kwa siku ile ndipo ule mkutano uliamua rasmi kwamba shamba lile lirudi mikononi mwa jumuiya ya wazazi wilaya ya Meru. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sio hivyo tu, mwezi huu wa kwanza juzi tarehe 20 nilienda kwa ajili ya kuweka beacon lile eneo, kwa sababu kinachomilikisha mtu ardhi kisheria ni karatasi, document. Na kwa miaka yote toka 1987 mchakato wa kupata lile eneo ulipoanzishwa, hawakuweka mipaka, hawakuweza kufanya lile eneo kuwa mali halali ya Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi, na ndio maana watu walitumia ule mwanya wakataka kulipora. Lakini ninavyowaambia leo hii tumeshaweka beacon ile shamba eka 7 pale Muungwana, kata ya Maruvango, lakini tukatoka tukaenda kuweka tena beacon shule ya wazazi iliyoko Leguruki, kwa watu wa Meru wanaifahamu, ambayo ilianza rasmi mwaka 1991 pale, ambayo ina kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia ina kidato cha 5 mpaka cha 6. Hii nayo pia shule hiyo ilikuwa haina hati miliki, kitu ambacho ni hatari sana kwa sasa hivi. Mtu unampangisha nyumba yako tu, baadaye anajimilikisha inakuwa ni ya kwake. Sembuse mali ya serikali na chama. Watu wameingia sana kwa kutumia mwanya huo kwa kukosa hati miliki. Na baada ya kufanya yale yote, mkuu wa idara ametuhakikishia ndani ya wiki 2 tutakabidhiwa hati zetu, tutakuwa wamiliki halali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama mlivyosikia, jumuiya hii ya wazazi ni jumuiya maskini sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana wa Katiti, wale walioko hapa na wale Majumbani wakitusikiliza tunaongea nini, wapate meseji hii, lisipotee tawi hata moja. Kwenda Chadema. Hivi Chadema jamani, mmoja anamuomba mama pesa, wewe unadanganywa na wewe uende ukaanze kuomba pesa. Mama anakuletea direct. Mama hawezi kumpa mtoto wa jirani chakula kabla hajampa mtoto wake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Njia pekee ya kumwambia mama asante ni kumuonyesha kwamba tuko pamoja. Usaliti usiwepo. Ule chakula cha mtu ufike pale mtukane. Hiyo si dhambi jamani? Mama Samia amekuletea shule, amekuletea hospitali, amekuletea nini, alafu usimnyime kula. Hivi utapata mbinguni, utaenda mbinguni kweli?
Sukuma ndani wote.
Hiyo pepo utaendaje? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni kabisa kwamba ni pamoja na usaliti ninaosema hapa leo uishe kabisa.
Matumaini ya uchumi wa jumuiya ya wazazi kuimarika yanatolewa hapa na mgeni rasmi.
Ya kuhitimisha kiwilaya kupitia wazazi kwamba sisi tumefanya sherehe ya kuhitimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Sisi umoja wa wazazi wilaya hii ya Meru, na kwa kawaida huwa tunafanya kazi za kijamii kidogo kama kutengeneza barabara, kutengeneza, kupanda miti, kutembelea vituo vya afya na shule, na tumefanikiwa kufanya hayo, lakini tulifanya kupanda miti na tukaenda kutembelea zahanati ya Kikatiti ambayo miaka mitatu nyuma kabla haijapigwa paa, mimi nilikuwa mmoja ambaye niliomba na rika la Kilorio niweke ile paa, na nilifanya hivyo, niliweka paa nusu, lakini kabla ya kumalizia serikali ikaingilia ile kazi na ikafanya, na ninamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona hilo na akatusaidia kumaliza ile zahanati. Lingine kupitia uchumi wa jumuiya ya wazazi, ni kweli kabisa na mimi nilipoingia kwenye hii jumuiya tulikuwa tuko nyuma kidogo, lakini kuna mambo baadhi ya kadha kadha nilifanya, sihitaji kurudia kwa sababu nishatangaza mara nyingi. Lakini mpango wa jumuiya ya wazazi hapa tulipofika, tumerudisha yale majengo yote ambayo yalikuwa yametekwa na watu ambao walinunua wakiholela holela. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi in the future, mwenyekiti, in the future miaka miwili mitatu inayokuja mbele tutakuwa tuko tunafanana na jumuiya zingine. Kwa hiyo hilo nikutoe shaka kwamba hatutakuwa tena nyuma, tutakuwa tunasonga mbele kwa spidi kubwa kutokana na hizo kwa uchumi ambao umeandaliwa na taifa. Na mimi nimepata bahati, ni mmoja wapo ninayeingia kwenye kile kikao cha kamati ya uchumi wa kupanga maendeleo ya jumuiya ya wazazi nchi nzima. Kule Zanzibar tuna hoteli kadha wa kadha, vile vile tuna factory ya kutengeneza chumvi kule Uvinza. Lile eneo lilikuwa limechukuliwa na wenzetu ambao ni RC, lakini tulikaa chini wakaturudisha ile eneo na sasa tunatengeneza chumvi yetu wenyewe. Lakini pia chini ya hapo pembeni kuna madini ambayo yamegundulika na hapa nchi ya Tanzania yapo. Kwa hiyo nina imani kabisa tutafanya biashara na yule mwekezaji, kwa hiyo jumuiya ya wazazi itakwenda juu zaidi.
Naye katibu wa wilaya ya Meru Comrade Rehema Mbunye anatoa taarifa na tathmini fupi ya maendeleo katika miaka 47 ya CCM ikiwa inaongoza serikali.
Katika maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi tunatathmini tulikotoka, tuko wapi, lakini tunaelekea wapi katika awamu zote za serikali katika nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tunaangalia wananchi wanavyonufaika na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana halisi ya kuadhimisha miaka ya CCM katika kuzaliwa kwake. Wananchi wananufaika na nini? Lakini katika miaka 47 ya CCM tunaona utoaji wa elimu bure, ndugu mwenyekiti, unaendelea. Lakini katika miaka 47 ya CCM tunaona huduma za afya katika nchi yetu zinaendelea kujengeka kwa kiwango kikubwa sana, hususan katika wilaya yetu ya Meru. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi mingi katika sekta ya afya Hii tunaadhimisha miaka 47 ya CCM na wananchi pamoja na Watanzania wananufaika kupitia miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu mwenyekiti, miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya elimu, hali kadhalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Mama Shupavu, mbeba maono ya Watanzania, amefanya kazi kubwa sana katika kuleta miundombinu ya elimu. Sisi wote ni mashahidi. Mwenye macho ameona, lakini mwenye masikio pia amesikia.
Mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Kazi kubwa inayofanyika na serikali ya CCM chini ya mwanamke hodari, chini ya mwanamke shupavu. Ndugu mwenyekiti, sambamba na hayo, miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi tunaadhimisha tukiangalia miundombinu ya barabara, miundombinu ya umeme, tukitathmini tulikokuwa na sasa. Ndugu mwenyekiti, kazi kubwa sana imefanyika. Kwa maadhimisho ya miaka 47, mara nyingi tunaangalia wapi tuliko, tuko wapi, lakini tunakwenda wapi, wananchi wananufaika nini na serikali yao, na sisi wote tunaona kinachoendelea. Katika miaka 47 sisi, ndio mwenyekiti, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na dhumuni kubwa na lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola. Ukisoma katiba ya CCM unapata madhumuni hayo, ili uweze kufanya madhumuni mengine yote, malengo mengine yote, kutoa huduma ya afya, ulinzi na usalama. La kwanza lazima ushike dola. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Sisi wote ni wana CCM. Yapo majukumu yanayofanywa na vyama vya siasa, lakini yapo majukumu yanayofanywa na tume ya uchaguzi. Kwa upande wa majukumu yanayofanywa na vyama vya siasa, sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeanza maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na katiba na miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, moja ya mambo ambayo tunapaswa kuyafanya kwa ukaribu sana ni kusema mazuri yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tunalo jukumu la kuambia wananchi ni nini serikali yao imefanya na ni kwa nini tunaomba ridhaa tena kwa wakati mwingine watupe, kwa sababu tunayo sababu, tunayo nia, tunao uwezo wa kuomba ridhaa hiyo kutokana na yale yote yaliyofanyika na serikali ya CCM, lakini yaliyofanyika na serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia jembe si jembe. Ndugu wana Meru, huu mwaka ni wa uchaguzi. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa kazi Mama Samia alizozifanya, hatustahili kunung'unika hata kidogo. Baba akifanya kazi nyumbani, hata akileta unga mtupu amefanya kazi kabisa. Mama Samia amefanya kazi nyingi sana. Ametuletea shule za kata, kaleta barabara, kaleta mashule ya kila aina. Ndugu zangu, lazima tumpongeze Mama Samia. Makofi na vigelegele. Meru asije mpinzani. Upinzani uwe sisi kwa sisi huku ndani tukitafuta leo, lakini sio chama kingine. Tunaomba tuilee Meru vizuri, tupate viongozi wazuri wanaomjua Mungu. Wana Meru mpo? Kiroho? Kiroho? Naomba tutii. Tutii wazee wetu wa zamani. Walibeba Meru. Meru ikaonekana. Tukapata wabunge, tukapata mawaziri. Kwa nini sasa hivi?
Wasuri.
Wasuri mkepo? Mpo Wasuri? Hebu turudi kule nyuma tulipotoka jamani. Tubebe viongozi tupate mawaziri. Tubebe viongozi tupate wabunge. Tubebe viongozi tupate wakuu wa wilaya. Tusichukizane. Wana Meru mpo? Tupo. Ni kweli kabisa mwaka huu ni wa uchaguzi. Tumuonyeshe Mama Samia kwamba Meru tupo na tunafanya kazi.
Asante, asante, asante.
Tunaomba sana wana Meru.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652.